Lease of life.
Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameomba Wizara ya Afya kushirikiana na serikali za kaunti kikamilifu ili kuhakikisha ya kuwa wagonjwa wa ukimwi wanapata huduma bora za matibabu. Kulingana na gavana huyo, wagonjwa wa HIV wamesahaulika na kukosa huduma bora, akizitaka serikali za kaunti kuwekeza zaidi kwenye sekta ya afya ili kuhakikisha wagonjwa wa HIV wanahudumiwa ipasavyo. Wanga aliyasema hayo kwenye hafla ya kusherehekea miaka 20 ya shirika moja la kushughulikia masuala ya afya la LVCT.
Shall we all rise up in applause for this beautiful round of applause? 3, 2, 1. Thank you very much. A round of applause. Makofi.
We're excited to be launching the strategic plan today, and it spells out what we're planning to do over the next 5 years, which is really starting the journey of the next 20 years that we are getting into. So the strategic plan is focused on three key areas about what we're saying we're going beyond or to new frontiers. So looking beyond just HIV as a vertical program to integrating it with other emerging needs like non-communicable diseases, mental health, sexual reproductive health, and gender-based violence.
Zaidi ya shule 24 kutoka maeneo yaliyoathirika na